Yako, kama uliomba kazi serikalini kupitia ajira portal, basi video hii ni muhimu sana kwako. Majina yametangazwa na leo tunakuletea majina ya walioitwa kazini, lakini zaidi ya hiyo tunakwambia hatua tano muhimu unazopaswa kuchukua baada ya kuitwa kazini. Majina yametangazwa, je, wewe umo? Tarehe 4 Julai 2025, Sekretarieti ya Ajira imetangaza majina ya walioomba kazi na waliopangiwa vituo vyao vya kazi serikalini. Hii ni baada ya mchakato wa usaili uliofanyika kati ya Septemba 2024 hadi Mei 2025. Mfano, tunao waliopangiwa vituo kama halmashauri ya Kilolo, Simanjiro, Tabora, Ilemela na hata Wizara ya Elimu. Baada ya kuitwa kazini, fanya mambo haya. Kuitwa kazini ni hatua ya ushindi, lakini wengi hukosea kwa kutokuripoti au kuacha nyaraka muhimu. Hizi ndizo hatua tano za dhahabu ukishaona jina lako. Ingia kwenye akaunti yako ya ajira portal, sehemu ya My Application. Pakua barua yako ya kupangiwa kituo chako cha kazi. Print barua hiyo na uiweke kwenye jalada safi. Kusanya vyeti vyako vya msingi kuanzia kidato cha 4 hadi cheti cha juu kabisa. Ripoti kwa mwajiri wako mpya ndani ya muda uliotajwa kwenye barua hiyo. Kwa wale ambao majina yao hayapo, usikate tamaa. Kama jina lako halipo kwenye tangazo hili, usivunjike moyo. Hii haimaanishi wewe si mzuri, bali nafasi zilizokuwepo zilikuwa chache sana kulingana na waombaji. Hivyo endelea kuomba tena. Tumia nafasi hii kujifunza zaidi. Kama umeitwa, jitokeze mapema, vaa rasmi, kuwa mnyenyekevu, na kama hujaitwa jifunze kutoka kwa waliofanikiwa. Je, unaandaa CV vizuri? Je, umeandika barua za maombi kwa usahihi? Hakikisha unaongeza soft skills kwenye CV yako.